Amani ya Mwenyezi Mungu iendelee kutamalaki popote pale ulipo mtazamaji wa Sauti Yetu TV. Leo hii tuko katika ofisi za World Vision Tanzania kanda ya kati ambapo zipo hapa jijini Dodoma. Leo hii World Vision wana jambo kubwa, jambo maalum ambalo wameliandaa. Sisi kama Sauti Yetu TV tuna wajibu wa kukuletea habari mbalimbali zinazojiri. Nikukaribishe uwe nasi mwanzo mpaka tamati. Sasa nikupeleke moja kwa moja uweze kushuhudia nini wamekiandaa World Vision kwa ajili ya Watanzania kwa ujumla.
Jina langu naitwa Pudensiana Rwezaura, ni meneja wa World Vision kwa kanda ya Mashariki. Tumekuja hapa leo kwa ajili ya kukabidhi vifaa kwa ajili ya watoto ambao wana uhitaji maalum, na vifaa hivi vimetokana na kikao ambacho tulikaa na wadau pale Dodoma Sekondari kwa ajili ya kujadili mahitaji ya watoto maalum. Mahitaji yalikuwa ni mengi sana, lakini kwa shirika la World Vision na sisi tuliguswa. Kutokana na kuguswa kwetu, kwa leo tunatoa hivi vifaa vichache, ni magongo 20, shime sikio 20, pamoja na fimbo nyeupe 50. Vifaa hivi vina thamani ya shilingi 7,560,000. Ni imani yetu kwamba hivi vifaa vitawasaidia watoto waweze kupata elimu bora, lakini pia watoto watavitumia. Kwa hiyo leo tumevikabidhi na tuna imani kabisa kwamba watoto watavitumia viweze kuwasaidia katika mafunzo yao.
Asante. Kwanza niwashukuru kwa ushirikiano wenu. Napenda kufahamu, mbali na hapa kuna sehemu nyingine ambayo mnahudumia ndani ya nchi ya mkoa wa Dodoma?
Ndiyo, mbali na mkoa wa Dodoma tunahudumia pia mikoa ya Singida, mikoa ya Morogoro, mikoa ya Kagera, mkoa wa Shinyanga, mikoa ya Tabora, Arusha, Kilimanjaro pamoja na Tanga. Niseme tu kwa ujumla tunahudumu ndani ya mikoa 18.
Umetuambia kwamba matunda haya ni kikao mlichokaa na wadau, na nyie mmekuwa ni watu wa kwanza nadhani kutekeleza kikao kile. Labda unawashauri nini wadau wa sasa ambao na wao bado hawajaguswa na jambo hili?
Mimi ushauri wangu kwa wadau wengine ambao bado hawajaguswa na swala hili ni kwamba waguswe na wao waweze kusaidia. Sisi kama World Vision hichi tulichokitoa ni kidogo sana, na kama tulivyosikia mahitaji ya wahitaji yalikuwa ni makubwa sana. Kwa hiyo sisi tulichochangia ni kidogo tu. Wito wangu kwa wadau ni kwamba waendelee kuchangia ili nao watoto waweze kupata elimu kama watoto wengine.
Jina naitwa Mwalimu Isa Omar Kambi, ni afisa elimu maalum wa jiji la Dodoma. Leo nina furaha sana kupokea vifaa hivi ambavyo ni fimbo nyeupe 50, magongo kwa ajili ya watoto wenye ulemavu wa viungo 20 pamoja na shime sikio au watu wanapenda kuita hearing aids kwa ajili ya watoto ambao ni viziwi. Kwa kweli nimepata faraja kubwa sana na niwashukuru sana shirika la World Vision kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma, mtufikishie shukrani zetu World Vision makao makuu pia kwamba tumefurahi sana na tumeona juhudi zenu katika kuwasaidia kushirikiana na jiji la Dodoma kuwasaidia watoto wenye mahitaji maalum.
Okay, afisa elimu jiji la Dodoma, tumeona World Vision ndio wamekuja sasa hivi wameleta vifaa. Labda kuna wadau wengine ambao wameshajitokeza kabla ya World Vision?
Kwa kweli World Vision wamekuwa wa kwanza kwenye hili. Wadau wengine wamekuwa bado wanatoa ahadi. Tunaendelea kusubiri ahadi hizo. Tuna hakika watashiriki nao kama walivyofanya wenzao wa World Vision.
Okay. Mikakati ipi sasa ambapo mmeipanga kwa ajili ya kuhakikisha vifaa hivi vinawafikia walengwa?
Mkakati namba 1 ni kesho tu asubuhi tunaanza kusambaza vifaa hivi, na tutaanzia shule ya msingi Hombolo ambapo kuna watoto wenye ulemavu wa aina mbalimbali. Tutawapelekea fimbo nyeupe, tutawapelekea na magongo pia.
Unawaambia nini wadau sasa ambao na wao walikuwa kwenye miongoni mwa kile kikao mlichokaa ndani ya Dodoma Sekondari? Wito wako?
Ninatoa wito kwa wadau walioshiriki kikao chetu, lakini na wengine ambao hawakufanikiwa kufika na wanaona kipindi hiki, basi watusaidie kuja kuunga juhudi Tunazozifanya halmashauri ya jiji la Dodoma katika kusaidia watoto wenye mahitaji maalum, kwa sababu kwa sasa tuna watoto zaidi ya 829 katika jiji la Dodoma ambao wana mahitaji makubwa ya vifaa hivi, na kama mlivyosikia vifaa hivi ni gharama sana, peke yetu hatutaweza. Kwa hivyo tunaalika wadau mbalimbali waliofika na ambao hawajafika wanaofuatilia kipindi hiki waje waendelee kutusaidia.
Mtazamaji wa Sauti Yetu TV, kama ulivyoona hapa leo hii ilikuwa ni siku kubwa, siku maalum kabisa ambapo naona afisa elimu jiji ameweza kupokea vifaa kutoka kwa shirika la World Vision Tanzania ambao leo wameweza kukabidhi vifaa kama unavyoviona hapa, fimbo nyeupe kwa ajili ya wanafunzi wenye ulemavu wa macho, lakini vile vile magongo kwa wanafunzi wenye ulemavu wa viungo, lakini vile vile vifaa maalum kwa wenzetu ambao wana ulemavu wa kusikia viziwi. Maana yake sasa hizi mashine zitawezesha pindi wanapokuwa darasani waweze kumsikia mwalimu kwa uzuri kabisa. Sisi kama Sauti TV tutoe wito kwa wadau mbalimbali ambao wanaguswa na jambo hili kuweza kusapoti jambo hili, kama unavyomsikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akiwiwa akitoa matamko mbalimbali kuweza kuhakikisha kwamba kila Mtanzania anapata fursa sawa, ikiwemo watu wenye mahitaji maalum, kuboresha miundombinu rafiki ya kujifunzia, na wadau mbalimbali wanaendelea kumuunga mkono. Mimi sina la ziada, jina langu Abdara Bakali, lakini nyuma ya kamera alikuwepo Joseph Mshanga. Mpaka wakati mwingine, asante na kwa heri.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.